Faridi Musa Malik, Faridi Musa Malik, kipenzi cha Wanayanga. Njoo mwanangu, njoo, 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 njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Ana uwezo wa kucheza nyuma kama mlinzi, ana uwezo wa kucheza pembeni kama winga. Farid Musa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa rais, napenda kumleta aliyesababisha maafa mjini. Wakati tunampa mtu goli 5, aliruka heda ya hatari, Zambian International Striker. Tele, tele, wote Musonda, wote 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 wote.
Musonda, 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 Musonda. Chapa, chapa.
Na mtu akapewa Sure Boy Charles Hilary, msemaji wa serikali ya Zanzibar, alimwita Sure Boy. Leo kwa mara nyingine tunamtambulisha mtoto wake Salum Abubakar Salum Sure Boy. Njoo, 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 njoo.
Babu Kaju.
Fundi huyo, fundi wa katikati pale anamaliza shughuli mwenyewe katikati pale. Asante Sure Boy.
Sasa kwa sababu ya umaalum na kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, uruhusu watu wawili wateremke hivi sasa. Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Ali Saidi na mdhamini wetu mkuu Ghalib Said Mohamed ya GSM pamoja na makamu wa rais wa GSM Salah Said Mohamed, njooni na kazi ambayo nataka muifanye nyinyi.
Yaani sisi tumehemewa, tunataka na nyinyi tusaidie kazi hii, maana ni kubwa.
President
President Hersi Said, President wa makampuni ya GSM Ghalib Said, lakini pia rais wa Salad Roshan Salah Said, njooni mtusaidie kazi hii, ni pevu kweli kweli, tunataka muifanye nyinyi kwa sekunde chache kabisa.
Yaani wewe shiadu kabisa.
Wananchi,
Bugatti wewe, waua watu namna hii.
Naomba wote tuimbe GSM wote.
GSM, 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 GSM.
Hersi Said, the president, wewe ni mtu wa mazoezi, wananchi wanakungoja hapa. Au na mimi nimtambulishe shangazi yangu aliyoko Kibaigwa? Basi niruhusu nimtambulishe mjomba wangu na dada yangu. Jamani, dada yangu yule pale, dada yangu. Mmemuona dada yangu?
GSM.
Mchango mkubwa wa Young Africans. Makofi kwa Salah. Tunaye makamu wa rais kwa niaba ya wajumbe wa kamati ya utendaji, kwa niaba ya timu yetu ya management, Arafat Said Arafat Haji. Naomba Arafat, punga mikono ndugu yangu. Lakini nataka makofi ya kishindo kwa mtakayemtaja hivi sasa. Ametoa ndege yake mwenye dhamana nayo kutupeleka Algeria. Ameusaidia mchezo wa mpira na michezo mingine nchi hii. Mafanikio ya Yanga huwezi kumweka kando, lakini kubwa ametupatia uwanja. Uwanja sasa hivi soon Bwana Ghalibu ataanza ujenzi na wenzie. Mama yetu rais wa nchi, mama, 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 mama we, mama we, mama, mama, nani kama mama? Nani? President, ulioyafanya sipaswi nihadithie hapa. Wewe ndio mwenye direction ya Yanga na wewe ndio kiongozi mkuu. Leo naomba ufanye jambo moja. Kabla wewe kufanya, nitakuja kitu gani. Nataka wewe kwa heshima ya mchezaji huyu umtambulishe, lakini ningemuuliza Ghalib Said Mohamed, kuna jambo lolote la kuambia au unaona kutambulisha dada?
Yanga bingwa.
Nasema Yanga bingwa.
Huyo ndio GSM bwana.
Yes, tafadhali.
Yanga oye! Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! GSM oye! Arafat Haji oye! Haji, leo kwa furaha niliokuwa nayo nitamtambulisha mchezaji mmoja ambaye mimi na Vice tulisema yeye atakuwa mchezaji wetu muhimu ambaye hatatambulishwa na Haji El Bughati, tutamtambulisha sisi. Naomba nimtambulishe Djigui Diarra!
Ndio. Chiki.
Djigui Diarra!
Ndio.
Djigui, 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 Djigui. Djigui Diarra, mimi na Arafat, Arafat njoo, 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 njoo.
Ndio.
Huyu ndiye mchezaji wetu ambaye leo tumeamua kumtambulisha rasmi na atakuwa kwenye klabu yetu kwa miaka mingine mitatu.